Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Wema. Wema wanaotaka kuuzungumzia leo ni katika watu ambao wanapata ajali. Watu wanaopata ajali wanatakiwa waangaliwe sana kwa wema, kwani wanapopata ajali huwa wameshafadhaika, hawajui hata wafanye nini, moyo ishakuwa ina hofu na kila kitu pale. Lakini sasa cha kusikitisha zaidi katika binadamu tuliopo sasa hivi, kwa kweli hili ni jambo la kusikitisha sana, na jamii mulione. Huu sio wema wanaofanya baadhi ya watu ambao wanapopata ajali wenzi wao huenda na wale wanaoendewa pale wamepata ajali huona kama wanaenda kufarijiwa na kufanyiwa wema, kumbe wale watu wanaenda kuwaibia, wanaenda kuwaibia pesa pale, wanaenda kuwaibia simu. Sasa kwa kweli huu sio wema. Mwenzako pale ameshapata ajali, ameshataharuki, anategemea unapofika wewe utampa msaada wa kumsaidia angalau kumtuliza ile taharuki alionayo, lakini sasa wewe humfanyii wema. Kwa kweli hili tuliangalie sana jamii, inatakiwa tufanye wema kwa kila hali. Huyu mtu ameshapata ajali, kwa kweli huwa yeye ameshafadhaika. Sasa kwa kweli hili jambo sio wema. Kuna siku nilikaa sehemu nikawasikia vijana wanazungumza, ambao ilikuwa tunasubiri tu sehemu hivi na tupande daladala, basi kuna jamaa anapita na pikipiki kakosea kuanguka. Wale vijana walichozungumza, anakwambia bwana, yule akianguka cha kwanza mimi naingia mfukoni. Sasa kuingia mfukoni huko mimi sijajua kitu gani, nikauliza mbona anasema mwenzake akianguka ataingia mfukoni? Watu wanaambia bwana, yule akianguka ndo anaenda kumsaki mfukoni. Sasa kwa kweli huo sio wema. Ina maana mwenzako anapopata ajali inatakiwa uende pale kwa njia ya kumfariji na kumweka hali ya uzuri na kupanga mipango gani pale ya haraka ili kupatiwa huduma ili aweze kuokoka na ile jambo ambalo limemfika la ajali. Lakini sasa wewe unaanza kumsachi, kumnyang'anya hela, kumnyang'anya simu. Kwa kweli huu sio wema. Na jamii jamani, tujiangalie sana, tusijiangalie punzi tu zinapotuhadaa. Kwa kweli hili sio jambo zuri. Inatakiwa tuwe na wema na tuwe na amani, kwa sababu mtu anapopata ajali anatakiwa msaada wa kweli kweli na wa haraka. Sasa na nyinyi vijana au baadhi ya watu mnaofanya kitu kama hichi, mujielewe hicho kitu mnachokifanya sio kizuri na wala sio wema, kwa sababu wewe umejichukulia vile mtu kapata ajali ndio unaenda pale unamsachi unamuibia. Sasa kwa kweli unachokifanya sio kitu kizuri na sio wema. Na vile vile ujiangalie hizo punzi zisikuhadae. Kuna maisha mengine yanayotoka baada ya hapa tunakokwenda. Vile vile utachokifanya hapa utaenda kukikuta kule, na hata kama wewe mwenyewe, kwa sababu unapofanya kitu chochote kile, kiwe kizuri kiwe kibaya, lazima uangalie. Unapofanya jambo baya uangalie, kama mimi namfanyia huyu aliyepata ajali hapa namuibia, je, kama mzee wako kapata ajali au jamaa yako yoyote, ungeweza kumfanyia kitu kama kile? Si ungalimwangalia kwa huruma na wema kabisa na ukamfanyia msaada ili apate huduma kwa haraka? Sasa kwa kweli ujumbe ninaoupeleka kwa jamii, jamani, tujirekebishe, hizi tabia sio mzuri na sio wema kabisa. Yaani tunatakiwa tujitahidi kwenye wema, sio tujitahidi katika mambo ya kijinga. Unakuta mwenzako kapata ajali, baada ya pale kumfariji, wewe unaingia katika mifuko, unaingia kunyang'anya pale, alafu unakuja kukaa kijiweni unajisifu kwa yale ulioyafanya. Ile sio wema. Yaani bwana, katika ajali fulani bwana, mimi nilifaidika sana ile. Ehe, ulifaidika vipi? Bwana, mimi pale nilipata simu 4, alafu nilipata hela karibuni 80,000 pale mie. Ana naona bwana, siku hiyo nilienda nikalewa. Sasa yale maelezo unayoyaeleza wewe sio mazuri na sio wema, na kwa kweli ile sio uungwana na sio wema kabisa. Inatakiwa Ukae kwa kina, ujifikirie lile suala ulilolifanya, yaani kama kafanyiwa mzee wako au umekuja kupata ajali na wewe ukafanyiwa kitu kama kile, wewe utajihisije na utaumiaje katika nafsi yako? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unawafanyia wenzako. Sasa Mungu kwa kugeuzia kibao, umepata ajali, akaja mtu pale naye hakujua na kufanyia vile, sijui katika nafsi yako utakuwa unaumia vipi, na vile vile utaona huyu bwana hakufanyii wema, lakini sasa kumbe wewe ilikuwa ni tabia yako ile. Sasa kwa kweli tunatakiwa jamani, tujirekebishe binadamu. Sio wote ambao wanafanya hivyo, lakini hao wenye tabia hizi, naomba jamani, ujumbe huu mtakapoupata mjirekebishe, tutafute njia nyingine ya kutafutia riski, lakini isiwe njia ya kudoea watu wameanguka mkafanya kama hivyo. Huo sio wema na wala sio katika tabia mzuri ya maisha yetu na madhehebu yetu tulionayo. Inatakiwa wewe ujitahidi kwa kila unapokaa, ujue wewe ni mja umeumbwa na unachokifanya kinajulikana. Sasa wewe ikiwa tabia yako ndio hiyo, naomba uiache mara moja utapopata ujumbe huu, ili upate msamaha na wewe mbele ya Mungu. Lakini kama utaudharau, basi uhakikishe wewe wakati hujafa hujaumbika, iko siku na wewe kitakukuta kitu, utakuja kujuta. Kwa kweli nazungumzia sana jamani, muwe na tahadhari zaidi vijana mnaokuwa na tabia hizi, na hata watu wengine wowote waliokuwa na tabia hizi. Hizi tabia sio mzuri na sio wema. Wema bwana, inatakiwa unapolikuta lile tatizo pale, yani yule umkabili vizuri na ufanye haraka sana katika kumpa msaada ambao unaweza kumsaidia na kumfariji, kwa sababu pale huwa yule hata moyo wake una wasiwasi, hajijui kama atapona, hajijui yuko vipi, anakuwa na wasiwasi. Hasa ule wasiwasi alionao wewe unamzidisha mara mbili zaidi, unamnyang'anya simu, unamnyang'anya hela. Sasa kwa kweli huo sio wema. Na vile vile jamani, katika vyombo husika tujitahidi sana katika inapotokezea ajali, watu katika uangalifu, uwe mnaangalia watu wanaokwenda pale. Wengine huwa hawaendi kwa kutoa msaada, wengine huwa wanaenda kutokana na ile hali ilivyo, ili kujipatia kipato cha wale walioumia, kuwanyang'anya vitu. Sasa kwa wale walio na tabia hiyo waache, na waliokuwa hawana tabia hiyo wawe waangalifu pale kuangalia, ili mtu unapomuona anamnyang'anya kile kitu, unakuwa unamsemeza, bwana, hii unachofanya sio wema, sio utaratibu mzuri. Sasa unafanya hivi, unamnyang'anya hichi, unamweka lengo gani huyu? Na hana nguvu ya kufanya chochote ya kujisaidia hapa. Hebu acha bwana, usifanye hivi. Sasa yule atakuwa anapata faraja yule aliyopata ajali, lakini vinginevyo vyovyote unawezekana ukamuua kihoro, kwa sababu anaona mimi ngopa huyu aliokuja ananipa msaada, kumbe ndio anakuangamiza kabisa, unamwangamiza. Yaani unamwangamiza kwa kuchukua alichonacho, kumsachi, alafu humpi msaada wowote, huyo unakimbia. Kwa kweli hiyo tabia sio tabia ya wema, sio tabia ya kiungwana. Naomba muiache mara moja na mujirekebishe, na vyombo husika vile vile. Huu ujumbe tunaopeleka unatakiwa ufanyiwe kazi, na lengo hasa tujitahidi katika wema. Unapofanya wema hujuti, unapofanya wema utakusaidia. Lakini sasa wewe unaenda kujinata, wewe bwana kijiweni, ah bwana mimi bwana pale nimefaidika bwana. Sasa ile sio mzuri. Ile faida gani ulioipata? Kwenda kumnyang'anya mtu simu zake, kwenda kumnyang'anya mtu hela. Kuna wengine pale kuna mizigo ya samani unaichukua, sasa unaona umepata, kumbe bwana hujapata chochote mbele ya Mungu. Ile tu ni kujitia ubaya, na ule sio wema. Jamani, tujitahidi sana sana na tuwe na makini sana wenzetu wanapopata mitihani ya ajali, tuanze kuwasaidia vizuri, isiwe tunaenda pale tunaanza kuwanyang'anya vilivyochukuliwa, yani walivyo navyo ndio tunawanyang'anya ili uweze kujifaidisha wewe. Sasa huu sio wema, kwani unapofanya hivi, hiyo ni tabia mbaya, tena ni tabia mbaya sana kabisa. Tunatakiwa tujitahidi Sana kabisa, na tujue wapi tunaenda na wapi tunaelekea, na vile vile vyombo husika vinatakiwa viwe na tahadhari na kutoa masomo ya aina hii na kulinda pahala panapotokezea ajali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.